Kichwa chake kinasema ugonjwa hatari. Ugonjwa gani? Ugonjwa hatari. Mwambie mwenzako ugonjwa hatari. Mimi ni mume wa mke ngapi? Moja, wa jinsia ya kike. Mnanisikia vijana? Mimi ni mume wa mke mmoja wa jinsia ya kike, si mwanaume. Kama kuna mwanaume hapa unatamani kwenda, umefanya mjini, umeenda umefika kule Nairobi, Mombasa, unataka kutuletea mwanaume mwenzako, aidha umuoe ama akuoe, nitaomba leo hii isifike jioni, ukikula lunch uanguke hapo chini, tulie mara moja, tumepoteza Mkristo kuliko utuletee ujinga huu na uende jehanamu. Amina wanaume. Kama wewe ni msichana na unatamani kwenda, umefikiria umesoma sana, hata ukifika Ulaya shauri yangu ama shauri yako, utuletee mwanamke mwenzako, unataka kuolewa ama uoe mwanamke mwenzako, heri tukuombee utakapokwenda kumeza maji leo, ikusakame ikunyonga, uamke mara moja, tulie mara moja, Jumatatu tukuzike, ukufe tukiwa tumezika Mkristo, Yesu akirudi ufufuliwe, kuliko uende jehanamu na si tuletee shame kwa kanisa hili letu. Amina kina mama. Hiyo ndio part of mahubiri pia. So oa mwanaume na mwanaume mtosheke na mmoja, ndio nikasema mmoja mwanamke. Wanawake tosheka na mmoja. Wako akienda na Mungu asipokubariki na mwingine, kaa. Watu hawafi. Kuna mama amekaa miaka 80, Biblia kitabu cha Luke chapter 2, alikaa mpaka akamwona Yesu amezaliwa. Hakwenda kufanya uasherati. Ukikaa Mungu atakusaidia. Amina. Kama wewe bado mdogo na upoteze mwenzako, tafuta mwingine, Mungu atakujalia. Amina. Kama wewe ni mvulana na wewe ni msichana, mambo za kuhanyahanya wacha. Brother, wako hapo mkienda mkiimba vizuri, unajua walinisaidia sana wakati nafanya crusade katika sehemu za annex. Si mlinisaidia sana katika uimbaji, mbarikiwe. Lakini mkienda alafu utaka kwenda kushikashika wakina dada, wacha kushikashika. Kuna siku atakuja akae hapo akiwa amevaa Adam suit, utaangalia mpaka uchoke. Nimemaliza hiyo topic. Ugonjwa hatari. Kitabu ni cha Isaya 24 aya yake ya 20. Nitawasomea leo, usijipe pressure. Nimesema nitahubiri na digital way leo. Usiwe na pressure, nitakusomea. Dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utaulemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Dunia inalewa, inatikisika, inayumba yumba, inalewalewa kama mlevi, bado kitambo kidogo dunia itaanguka, haitainuka tena. Dunia inalewa, inatikisika, inayumba yumba, inalewalewa kama mlevi, bado kitambo kidogo dunia itaanguka, haitainuka tena. Dunia inalewalewa, dunia inayumbayumba. Siongei juu ya ardhi, siongei juu ya miti, siongei juu ya mawe, ila ninaongea juu ya dunia ambayo ni binadamu. Ugonjwa wa hatari. Tunapoangalia tangu uumbaji, Mungu hakuwa ameumba dunia iliyokuwa na matatizo, alikuwa ameumba dunia nzuri. Ndiposa unaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza aya ya kwanza, Bwana anasema ya kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mungu ndiyo muumbaji, na baada ya kuumba mbingu na nchi, bahari na chemichemi na vyote vilivyomo, siku ya sita Mungu akamaliza kazi yake yote. Na alipomaliza, katika Mwanzo 1 aya yake 31, neno la Bwana linasema Mungu akaona kila kitu alichofanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Kwa hivyo Mungu aliumba mbingu, dunia na vyote vilivyomo, baharini na vyote vilivyomo, kila kitu kinachoonekana, kuanzia virus, kuanzia algae, kuanzia bakteria.
Kuanzia vitu vidogo visivyoonekana vinavyoonekana kwenye microscope, mpaka vitu tunavyoviangalia kwa macho, mpaka ndovu mkubwa, mpaka dunia tunayokanyaga sasa hivi, Mungu aliumba. Na alipoumba akaona na tazama, ilikuwa ni nzuri sana. Na hivyo Mungu huyu aliyetuumba akatuumba siku ya sita, na akatuumba baada ya kututengenezea kila kitu tulichohitaji. Ikawa ni jambo na fursa nzuri. Mungu akawa anahusiana na mwanadamu, akawa anamtembelea pale Edeni. Kila mara Mungu akawa anaongea na binadamu, anamtembelea. Jaribu kufikiria pale Edeni ilikuwa ni furaha ya namna gani? Imagine saa hii unafunga macho. Kwa nini unafunga macho? Ili uweze kuimagine Mungu ako hapa karibu, unaongea na yeye. Lakini pale Edeni mwanadamu alikuwa anaongea moja kwa moja na Mungu wake. Habari njema ndiyo hiyo. Mungu akawa hajamsahau binadamu, ijapokuwa alimuumba kwa sura na mfano wake, hakumwacha, akawa anamtembelea Adamu. Adamu anaposikia tu miguu yanapokanyaga, anasikia wow, baba yangu ndio huyo. Adamu na Hawa wanapoongea, wanapozungumza, wanasikia tu wameshikwa na mabega tu hivi. Najaribu kuimagine. Najaribu kuimagine wakati wamesimama hivi, Adamu na Hawa, na wanasikia tu mtu amewaguza mabega, wanajua baba yao Mungu amefika. Lakini shida ikatokea, binadamu alipoasi, alipokula tunda alilokatazwa, binadamu akaasi. Hata wakati anapomsikia Mungu ndio huyu, wakakimbia wakajificha. Unaposoma kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3 aya ya 8, Biblia inasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha katika miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Yaani binadamu ambaye Mungu alikuwa amemuumba kwa sura na mfano wake, binadamu ambao walikuwa wanaongea na Mungu, wanaonana, wanahisi. Hiyo sense imebaki kwa watoto peke yao. Yaani mwanzoni Mungu alikuwa anaweza tembea, maana hatembei physically, lakini walikuwa anaweza kumhisi akitembea. Ni mtoto mchanga mdogo peke yake, kama ile tulimwombea hapa, anaye uwezo huo. Lakini kwa sababu ya ugonjwa huu nataka kuongea juu yake, inapotea anapoanza kufahamu mambo. Unakaa mama, umekaa pale barabarani, unakaa pale dukani, unakaa pale shambani, unasikia mama anasema ni kama mtoto analia, acha niende niangalie. Wakati unakaribia pale kufungua mlango, unasikia katoto kadogo ng'ee ng'ee. Hata kama ni giza, mtoto analia na mlango ulikuwa hata wazi na ni giza, unapoingia tu hivi, mtoto katika hiyo sense anahisi ndio huyo mama. Unasikia ng'ee ng'ee eh, eh, eh. Ukigeuka kutaka kurudi nyuma, unasikia mtoto anaanza eh, eh. Nani alimwambia umeingia na unaondoka? Hisia hizo zinaondolewa, na kitu nachotaka kuongea kinaitwa ugonjwa hatari duniani. Na ugonjwa huu umeletwa na mwanadamu. Mungu alikuwa anatembelea mwanadamu kabla ya kutengwa na dhambi. Baada ya dhambi kutokea, Mungu akawa mbali na sisi. Si kana kwamba Mungu alisonga, ila ni sisi tulirudi nyuma tukamkimbia Mungu. Dhambi ikaingia katika dunia, uasi ukaleta shida kubwa katika dunia. Uasi wenyewe ukaleta vitu viwili. Kwanza ilileta dhambi, ya pili ikaleta mauti tunayoita kifo. Unapotafakari hiyo, watoto wote simama. Watoto wote simameni. Mmesimama? Sasa sikia watoto wote. Hebu sikia. Mnajua miwa? Miwa ni nini? Umejua miwa? Nani wangapi wanapenda miwa? Sugar cane. Watoto wote. Haya, sikia niwaambie kitu. Kule kwetu kule kulikuwa na mzee. Kulikuwa na nini? Alikuwa amepanda miwa mingi. Alikuwa amepanda miwa ngapi? Lakini mwisho wa miwa yake ameweka fence pande hii, pande hii hakuweka fence. Kwa nini? Mnajua kwa nini? Kulikuwa ni bahari. Kulikuwa ni nini?
Ni wangapi wanajua kuogelea kwa bahari kuanzia asubuhi mpaka jioni bila kuzama? Mkono juu. Hakuna, si ndio? Sasa niwaambie, kukawa na kijana mmoja. Kijana ngapi?
Moja.
Ambaye kila siku watu wakienda shule, akitoka shuleni anapitia kwa hiyo mzee, anaingia kwa fence, ametengeneza kashimo. Alienda akainua miti hivi akatengeneza, akadunga hivi, akapata fence, anaingia kwa fence akiwa amelala hivi, anaenda anakata miwa, anatoka, anaenda anakula kwa nyuma ya nyumba, asijulikane kwao, asijulikane wapi? Hai, amsemi, asionekane wapi?
Wow.
Na alikuwa anaenda kila siku kila siku. Ikifika siku ya kwenda kanisani, anajifanya yeye mama naumwa na kichwa, alafu watu wakienda kanisa anaenda kuiba miwa, alafu anakula yote kabla mama hajarudi kutoka kanisa. Ambia mwenzako, mimi sio kama huyo. Mwambie mimi si kama huyo. Haya, hiyo kijana akaenda akaiba miwa. Kumbe mwenyewe amejua, oh, kuna mtu anaiba miwa na anapitiaga hapa, ni kama anaingia kwa hii shimo. Alipokuja akaona vidole vimechora hivi. Unaona, si unapoingia hivi unaingia ukijivuta chini. Akaona imejichora ikiingia kwa akajua hajatoka, maana mchanga haijajichora ikirudi. Akasema basi, akaenda akachukua miba. Mnajua miba? Thorns ya acacia ile inakaa hivi nyeupe nyeupe. Akakuja akaweka hapo, akaweka nyingi, akatafuta miti akasindilia, akasindilia mpaka ikajaa. Alafu sasa ilipojaa miba kabisa na amesindilia mpaka ingia kwa shimo. Kijana naye amejua leo ni weekend, leo ni Saturday, mama nilimdanganya ameenda kanisa, niko peke yangu, nitakata 5 niende nikule kuanzia asubuhi mpaka kina mama akirudi saa 7 nitakuwa nimemaliza. Na hiyo majani nitaenda nipatie ng'ombe mama asijue. Akakata ngapi? 5. Akajaribu kubeba hivi ikamshinda, akaweka wapi? Hapa. Akaanza sasa kubeba, acha tubebe. Akabeba sasa anakula. Mzee naye akakaa pale kwa mlango, akafungua mlango, akaanza kutafuta ni wapi miwa inakuliwa. Kijana kufika hapo akaangalia hivi, shimo imezibwa. Shimo imefanya nini? Hii, nitafanya nini? Sasa ile anatafuta tafuta hivi, akasikia mwenyewe cha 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 kwa miwa ndani. Hatari si hatari? Kama ni wewe ungefanya nini? Akaamua kuwekelea miwa polepole chini, asisikizwe, ndio aangalie mahali atapitia. Kujaribu kuweka miwa chini hivi, akaona ndio huyu mwenyewe mzee amekaribia, akaangusha chini na akaanza kukimbia, akakimbia, akakimbia kwa miwa, anaingia hivi, mzee anamfuata. Unajua miwa huko chini imetolewa majani, inakaa mzuri kukimbia, na kuna mahali juu miwa inagonga mzee macho. Sasa anaingia hivi, anaingia hivi, anaingia hivi, punde si punde mzee naye anakuja haraka karibu ampate. Akakimbia kufika kwa mlango, gate imefungwa. Ile shimo yake imefungwa. Akakimbia pande hii, fence ni kubwa, hawezi panda. Akiamua kupanda, mzee atamshikia katikati. Na mzee mnajua alikuwa na nini kwa mkono? Niwaambie, alikuwa na mkuki. Alikuwa na nini? Akitaka kumdunga kijana anakimbia kimbia hivi, akakimbia kimbia hivi. Kwa bahati mzuri, ni kwa bahati mzuri ama kwa bahati mbaya? Akafika mwisho akaona kuna maji. Wewe ungeingia maji na ni bahari kuanzia hapa mpaka huko Nakuru. Utaingia? Si ni mbali. Kijana akasema mimi sijui kuogelea, akapiga about na akaingia upande hii. Ni bahati mzuri ama ni bahati mbaya? Sasa mzee kuja hivi akaona haoni maji. Haoni maji kiguzaguza, akasema hajaingia hapa. Mimi kijana aliendelea kukimbia. Alipokuwa anakimbia, si unajua miwa ikiwa imetengenezwa majani inafunika chini hivi. Kwa bahati mzuri ama kwa bahati mbaya, kukawa na kashimo. Huko kwetu tunaita shimo ya porcupine. Si mrefu sana, ni kadogo kadogo. Kijana kuingia hivi akaingia kwa shimo ya porcupine kadogo hivi, akatoshea na majani ya miwa akairudisha hivi ikafune.
Ni bahati mzuri ama bahati mbaya? Mzee akakuja akapata hapo hivi, akaona miwa haoni ikifanya sha sha sha. Akasema hajafika hapa, anatembea hivi na nini? Nitakuua leo. Leo ni leo. Ungefanya nini? Pale ndani ya shimo. Mmesema ni bahati nzuri ama ni bahati mbaya? Bahati pale ndani kulikuwa na siafu. Wangapi wanapenda siafu? Mnaweza cheza na siafu ukiweka hivi kwa mwili. Kulikuwa na siafu wale wakubwa na walikuwa nasikia njaa, wakasikia chakula imefika, ni lunch time. Wakaanza kusikia nasikia sauti, nasikia sauti, sauti ya sasa ni saa 6. Lunch time imefika. Oh, bahati mbaya. Anakuja na anataka kupiga nduru, anasikia huko nje. Najua uko karibu, leo nitakuua. Anasikia pu pu, leo nitakuua. Ungefanya nini? Ambia mwenzako, hiyo ni hatari zaidi. Mzee akazunguka akazunguka, alipoona amekosa, akashindwa, kwani amedisappear kama majini? Akasema, bahati nzuri kwako leo, next time hautahepa, nitakuua. Akasikia mzee ameenda ameenda ameenda, akaruka nje, amejaa siafu mpaka huko kwa macho, mpaka kwa ulimi. Tuketi chini. Ambia mwenzako, mimi sitawahi iba kitu cha mtu. Ni hatari. Naongea wazazi na watu wote juu ya ugonjwa ulio hatari katika maisha yetu. Na ninapoongea juu ya maisha ya hatari, ninasema ya kwamba Adamu na Hawa wakaleta shida katika dunia tuliopo sasa hivi. Kwa hivyo binadamu wote tukaanza kupata laana ambayo iliingia katika dunia kwa sababu ya kosa la Adamu na Hawa. Dhambi ikasababisha wote tuingie katika shida, tuingie katika matatizo yaliyoko hatari mpaka leo hii. Kila mtu ako katika hali ya hatari. Unaposoma katika kitabu cha Isaia nabii sura yake ya 24, tunaangalia ugonjwa wa hatari. Isaia 24 aya yake ya 4 na 5, neno la Bwana inasema, dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wamedhoofika. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, maana wameiasi sheria za Mungu, sheria wamebadili amri, wamevunja agano la milele. Tumeasi sheria, tumemwasi Mungu. Kwa sababu gani? Tatizo la dhambi. Eden is no more there. Hamna Edeni tena, hakuna ile furaha tunafurahia mbele za Mungu. Dunia inaomboleza, dunia inawayawaya. Kwa sababu gani? Dunia inadhoofika kwa sababu ya ugonjwa, ugonjwa ambao umesababisha kila mtu anaumia. Unapoangalia katika dunia tuliyomo sasa, kuna shida mbalimbali. Unapoangalia dunia, kuna hatari iliyo katika dunia ya ugonjwa ulio hatari. Ugonjwa huu wa dunia hauwajali, haujawahi fanyiwa utafiti wowote. Watu wamefanyia matibabu mengi utafiti, wamefanyia korona utafiti, wamefanyia malaria utafiti, wamefanyia kansa saratani, lakini unapoangalia dunia yote haijawahi fanyika utafiti wa ugonjwa huu. Ugonjwa wa COVID-19 ulikuja, haka tu ni kagonjwa kadogo ukikompea na ugonjwa huu ninaongea juu yake. Ugonjwa wa ukimwi umesumbua watu, ugonjwa wa Ebola, ugonjwa wa saratani, ugonjwa wa malaria na magonjwa mengine yote. Hayo tu ni magonjwa madogo ukikompea na ugonjwa ninaoongea juu yake. Kwa sababu gani? Ugonjwa huu wote tunaugua. Wewe uliugua COVID? Ilikuwa dunia nzima. Wewe uliugua? Hakuna. Lakini ugonjwa ninaoongea juu yake ni ugonjwa unaokabili kila binadamu, sio mtoto, si mtu mzima, si mwanamke, si mwanaume, haijui president, haijui chokora, haijui Mkristo, haijui mpagani, haijui mtu mrefu, haijui mweusi, haijui mzungu na haijui Mwafrika. Ugonjwa huu ni hatari na unasumbua kila mtu kwa sababu wote tunaugua. Na ninaposema Tazama tu mwenzako, mgeukie tu na muangalie sura. Angalia tu sura. Msiniangalie, angalia sura ya mwenzako tu. Ni vile tu anacheka tu, na tena akicheka unaona ni kama anacheka na kulia. Kwa sababu gani? Shida. Shida ya ugonjwa imesumbua kila mtu. Ukiangalia sura, hata kama venye amekuchekelea hivi, unaona tu haki imechoka. Asubuhi tumeingia hapa tukapata watu wanaimba, wanaimbisha. Hata hii wimbo tumetoka kuimba, sio. Yaani watu wanaimba. Enda utakubaliana na mimi tulipokuwa tukijikaza hapa mbele. Watu wanaimba ni kana kwamba wamechoka. Wakiambiwa, okay, can you sleep? Unajua watoto wa baby class wanaambiwa mlale. Na wanalala cha ukweli. Ukiangalia Wakristo kanisani wamekaa wamechoka. Yaani wamechoka kabisa hata kuimba. Sio shida bizangu bali damu. Yaani Wakristo wamechoka kwa sababu ya ugonjwa huu. Sura zimebadilika, zimekuwa za kuogopea. Unapoangalia watoto wadogo wachanga, unasikia kila mtu, kama malaika kanakaa sura nzuri. Angalia wamama hao, angalia wababa hao, sura zimechoka. Wasichana, sura zimechoka. Unapata wasichana wamechoka sura, hata mpaka nywele zimeharibika. Brother, ndio unapata leo hii wanaamua wasioshe kwa sababu zimeharibika. Shida ya kutoosha kichwa sio kupenda kwao, ni ugonjwa huu. Wameharibika kichwa, wameharibika kabisa, mpaka hata wengine wameamua leo wanasuka Kilimanjaro, kesho wanachana zirudi nyuma, kesho kutwa wanachana ziende mbele, sababu sura zimeharibika. Ukiona mama watu wanapaka powder, si kupenda kwao, ni shida ya ugonjwa. Wote tu tumeparara hivyo. Ukiangalia wanaume tunanyoa kipara kabisa, si kupenda kwetu, kwa sababu sitaki kuonekana nywele nyeupe ama sitaki kuonekana niko na kakipara, itabidi ninyoe Jordan. Si kupenda kwetu, ni shida ya ugonjwa huu. Unapoangalia sura zimekunjamana na watoto wadogo bado ni beautiful, innocent, na wanakaa na smooth. Kwa nini yako iko na madoadoa mpaka mapimples zimemea huko na vitu nyeusi nyeusi? Ni shida ya dhambi, ni shida ya ugonjwa ambao umekuja dunia hii. Unapoangalia ugonjwa huu, jina lake linaitwa nini? Dhambi. Ugonjwa wenyewe unaitwa dhambi, na dhambi hii ilitoka wapi? Ugonjwa unaotusumbua sasa hivi naitwa dhambi, na kila mmoja wetu ni mwathiriwa wa ugonjwa huu. Haina mdogo, haina mkubwa, wote tumo waathiriwa wa ugonjwa huu. Sura zetu, maumbile zetu, nywele zetu, zote zinadhihirisha ya kwamba tunaishi na ugonjwa huu hatari unaoitwa dhambi. Unaposoma katika kitabu cha Zaburi sura yake ya 51 aya yake ya 5, kwa sababu wote tunazaliwa na ugonjwa huu, Biblia inasema ya kwamba tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua nini? Alinichukua nini? Alinichukua mimba hatiani. Yaani kila mmoja wetu, si mtoto, si mzee, kila mmoja wetu tulizaliwa na dhambi tangu tukiwa tumboni mwa mama yetu. And that is why tunapokabidhi mtoto mdogo kwa Mungu ni kwa sababu dhambi zimejaa, amezaliwa na dhambi. Unapomzaa mtu mwanadamu, mtoto, unazaa kiumbe mwenye dhambi. Hata mchungaji, hata kama mke wake ni deacon ama wewe ni first elder, unazaa mwenye dhambi, unamzaa mtoto ako na magonjwa. Yaani kila mtoto, kila mzee, kila kijana, kila mmoja wetu tuko na ugonjwa huu unaoitwa dhambi, na hauchagui, haubagui, wote tunaathiriwa na ugonjwa huu. Hakuna mtu anayehepa ugonjwa huu, kwa sababu ugonjwa huu unazaliwa nao. Kwa hivyo ugonjwa huu shida yake ni nini? Soma pamoja nami kitabu cha Yakobo. Unaposoma kitabu cha Yakobo sura yake ya kwanza aya yake ya 14 na 15, neno la Bwana linasema hivi: lakini kila mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. 15, halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Shida tuliyoko naye sasa ni hii dhambi, hii dhambi. Shida ni nini? Ni tamaa, alafu baada ya tamaa inachukua Hata vile tunajibu tu. Shida tu ni hii dhambi. Na hiyo dhambi kabla haijazaliwa ni nini? Ni mimba kwanza inachukuliwa. Shida ni mimba. Hiyo tu ndio shida tuko nayo. Shida ya Wakristo wengi ni mimba. Na inaanza wapi? Mstari wa 15. Tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi. Kabla ya hiyo shida ya dhambi kuzaliwa, shida tuliyoko nayo ni mimba. Watoto wadogo mimba, vijana mimba, wazee mimba. Unaona tu wazee wameketi hapa. Ukiona mtu anasinzia, shida ni kwamba ujauzito umekomaa, uko hali ya juu, anaanza kusumbuliwa na ujauzito. Shida ni nini? Mimba. Unapoangalia wote wana mimba, baba ndani ya nyumba mimba, mama ndani ya nyumba mimba, mama ndani ya nyumba mimba, kila mtu ndani ya familia ni mimba. Tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi. Walitamani dhambi ikatusumbua, wote tuko na tamaa, wote tuko na dhambi inayoitwa mimba. Tuko na mimba inayotusumbua sasa hivi. Na ukiangalia vile wajawazito wanakaa ndivyo tunavyokaa. Imagine mchungaji mimba, mzee wa kanisa mimba, deacon mimba, deaconess mimba, kiongozi wa family life mimba, yaani mpaka wazee, watoto, wamama ndani ya kanisa tuko na mimba. Mimba ikiisha kukomaa inazaliwa nini? Dhambi. Ni vile wengine mimba yetu haionekana sana, lakini bado tuko na shida ya mimba ndani ya kanisa. Sikia hili, wenye kutunga hiyo mimba jina lake anaitwa Shetani. Tunauliza, hii mimba ni ya nani? Mtu anasema mimi nimeolewa, ni ya mume wangu. Na hii mimba ni ya nani? Ah, hii msichana alicheza cheza akapata mimba barabara. Si barabarani, ni kwa mtu fulani. Lakini shida ni kwamba dunia nzima tumepachikwa mimba moja, na aliyetupachika mimba anaitwa Shetani. Na huyo hana aibu wala hata hana shida, anajivunia sana na akihakikisha kwamba hiyo mimba tumezaa, na mtoto anayezaliwa anaitwa mauti. Nitaenda hapo, lakini shida ni huyu shetani anayetuweka mimba. Wote kwa nyumba na ndani ya kanisa, watu wamelemewa, wamelemewa na mimba inayotusumbua kila mahali. Kila mmoja wetu ni mimba. Tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa nini? Dhambi. Unapoangalia hata vile mwenzako anakaa, vile tu ananiangalia, unamwangalia yenyewe huyu jamaa. Hebu angalia jirani vile ananiangalia, unajua tu ni mimba inamsumbua. Shida si shida ingine, ni shida ni mimba tu. Unaangalia kila mahali, shida ni nini? Mimba. Wazee, mimba ndani ya kanisa. Ukitaka kujua, hata tukitoka hapa nje, utake kuprove, enda tu, ukifika pale kwa mlango, chukua hata first aider, sukuma yeye na upite. Akikwambia, "Hey, mchungaji, nini baya?" Mwambie, ati umesema nini? Mbona unanisukuma? Umrudie umsukume. Atakuvuruta akwambia pale nje, njoo tumalizane hapa nje kwanza. Shida mimba ambayo inabeba nini ndani? Dhambi. Shida ni mimba ndio inatusumbua. Nasema nini? Unapoangalia madhara ya mimba yako kila mahali, hata ndani ya kanisa sasa hivi. Kwanza, wenye mimba wanapenda kufanya nini? Kuketi tu. Ambia Wakristo, twendeni tuhubiri. Pastor aende na atafute mgeni, mwende mhubiri pa. Hatuendi, tunaketi tu. Shida ni nini? Mimba. Ukianza kuambia watu tusimameni tuombe, bado hawataki kuamka. Hata wengine hawana watoto na si wagonjwa, lakini anajisikia amechoka. Simama tuimbe, anasikia amechoka. Wanapenda kuketi tu. Shida ni nini? Usimula wazee, mwache kulazimisha watu. Nimesema msimame, kwa nini? Shida ni mimba. Wachana na hawa wako na mimba. Watoto wadogo, simameni, tunataka kuomba. Watoto bado wanacheza hapo. Shida ni nini? Shida ni mimba. Shida nyingine ya ujauzito, hupenda kula mawe. Ama mnaita udongo huku. Shida wajawazito wanapenda kula udongo. Utapata mpaka sokoni wanauza nini? Udongo. Alafu hawa vijana wajanja wajanja hapa, si hawa wengine wa huku nje, wanaangalia mahali wa mama mnaenda kuchimba udongo. Hapo ndio watakuja kufanya measuring. Mnanielewa, si ndio? Wanakuja wanapima hivi, wakishaondoka pale wanaenda wanaketi kwa kichaka, wanakuta wewe mama mjamzito unakuja unatoa udongo.
Wanachunana wakicheka ajabu kwa sababu wanakula. Wanapenda kula nini? Udongo. Shida ukianza kuona mtu anakula ovyo ovyo vitu yenye sio chakula, shida ni nini? Mimba. Wazee wa kanisa, ukianza kuona wazee wa kanisa, ukiangalia simu yake anakula chakula yote. Hapa inasema hii wimbo tulikuwa nasema Sairia. Ukichukua simu ya washiriki saa hii, weka hapa, wacha imbe mfululizo. Unapata mtu anakaribia hapo. Ukimuuliza nini, si wacha imbe, anasema nitasongeza. Kwa nini? Sairia ma kama sasa nataka asonge, anakula mpaka na anakula udongo. Shida ni nini? Mimba. Unapata hapa na kaza mwendo mbinguni, lakini akifika huko juu anasema nishike polepole, mimi ni bibi ya Mungu. Shida ni nini? Mimba. Unapata hata watoto wadogo wanaenda kanisani, wakifika huko wanachokora wengine wakiiba vitu za wengine. Shida ni mimba. Mimba ya dhambi. Sikia, wajawazito hula chochote na hula ovyo ovyo. Kula asubuhi kidogo, hii sitaki, nataka hii kidogo, anaona samaki tena saa 2 asubuhi anataka kuja kanisani, anaona samaki. Mpaka watoto ninunulie samaki na hamalizagi, hawakulagi wakamaliza, anakula kidogo, anambia sasa umetoka kula sasa, wacha tu nikule samaki, napenda kabisa. Na apendagi samaki, anakula, akifika hapa anakuambia aki iko na harufu mbaya. Na umenunua 500 na anakuambia iko na harufu mbaya na anataka kutupa. Unamwambia si wacha mimi nitaenda kukula ama nitapatiwa. Atupa inanuka. Kwa sababu gani? Shida ni nini? Mimba. Na wote wenye wako na mimba unapata hiyo wimbo gani mnatuchezea? Hiyo wimbo gani mnaimba? Hiyo wimbo inabo. Haya, fungua 69. Chaku, haya mmeimba kama wazee, wachaneni na hiyo 200. Imba namba 200. Baba yetu aliye mbinguni. Haya ni ya wazee. Imba. Yaani kazi ni kuhamahama, anaguza hivi, anaguza hivi. Ai, mnabo, anaangalia mahubiri kidogo imebo. Yaani anakula kidogo huko, anakula kidogo, anabo, anachukua simu anaanza kutoka nje, anaenda kwenda kuchat. Ukiona mtu ametoka anaenda nje kwenda kuchat, amedharau samaki, anataka njugu karanga. Usihangaike unaposumbuliwa na mke wako, ninataka hii, ninataka hii. Shida ni ujauzito. Ukianza kuona watu kanisani wamechoka na mahubiri, wamechoka na Bible study, ati mimi naenda saa 5, bora nikute tu mahubiri, sina haja na lesson. Shida usiwagombanishe. Enda kama watu hawataki kununua lesson, ni wajawazito, usiwagombanishe, wacha tu, wako na shida. Na hiyo shida ukiwaongezea itakuwa kubwa. Ni wajawazito, usigombane na hawa. Siku ile watarudi normal, watakuja na wampende Mungu na wapende kila chakula cha Mungu. Ikiwa ni lesoni, wanapenda chakula cha Mungu. Unabii, wanapenda chakula cha Mungu. Shida ni ujauzito. Unapoangalia wajawazito hukaa miezi 9 wakajifungua, lakini mimba ya ibilisi ni ya milele. And that is why wajawazito wanakuwaga wamechoka. Unaangalia kidogo, na wanapenda kushika kiuno, unapenda wamekaa, acha niketi kidogo mume wangu. Si tuende safari, bado tunakaribia. Acha tu niketi kidogo. Ukiona watu kanisani wameanza kurelax, shida ni mimba. And that is why wanaamka saa 2, saa 3, hawaamkagi mapema. Shida ni nini? Mimba. Wanachelewa kwa sababu walilala sana. Wakifika kanisani, ukianza kusema Bwana Yesu asifiwe, neno la Bwana linasema, mimba inaanza kuwasumbua, wanaanza kulala. Shida ni nini? Mwambie mwenzako shida tu ni mimba. Hata huyo mwenye amekwambia shida ni mimba, hata yeye shida tu ni mimba. Kwa sababu gani? Unapoangalia vile tunavyokaa milele tunasumbuliwa na mimba. Ndiposa nasema kila wakati tunapoenda shida tu ni mimba inatusumbua. Hiyo tu ndio wazee mimba, watoto mimba. Na mimba haiwezi kukukalisha mahali moja. Anaketi kwa kiti anakuambia, baba nani, hii kiti inanifinya. Anaamka anaenda ingi kidogo, anakuambia hata najihisi kujinyosha kidogo. Anajinyosha, naambia acha nikupitishe lami. Ai, unataka kunichokesha. Yaani ukiona watoto wameketi kidogo hivi, wanachuna mwingine, wanasonga hivi. Shida ni mimba. Ukianza kuona vijana wanakaa hapa.
Kesho wanaamka milimani wanasema tunaenda Main, wanakuja Main. Wakitoka Main wanasema vijana wa si life, tunaenda KCC. Yaani ukiona hivyo shida ni nini? Kesho unapata anasema niko na Jona. Ai, Jona si bwanangu. Unapata mwingine. Shida ni nini? Ni mimba. Kwa sababu gani? Mimba iko na characteristics nyingi sana. Yakobo 1:15. Tamaa ikisha kuchukua nini? Alo, tamaa ikisha kuchukua nini? Hiyo mimba ndio inatusumbua wengi. Unapoangalia prison ya pale ng'ambo, prison ya wamama hapa na prison ile ya medium ya wanaume, shida watu wamejaa pale ni kitu inaitwa tamaa. Walitamani vitu vya wenyewe wakatiwa ndani, wakatamani gari ya mwingine, shida walitamani wakapata nini? Kuwekwa ndani. Wengi wako na shida, wamewekwa jela, na wengine hata hawajawekwa jela bado wako hapa, lakini tamaa inawasumbua, na tamaa hiyo wamebeba mimba tayari. Wenye wako prison mimba, wenye wako ndani ya kanisa mimba, wote tumebeba mimba inayoitwa dhambi. Na watu wengi sana, elder, ukiona mtu ameuana kunyang'anyana mchanga, yaani unanyang'anyana mchanga ambaye kipimo utapimiwa ni 3 by 6, futi 6 ndani umeisha. Alafu unanyang'anyana mchanga, unaua ndugu yako. Shida si ingine. And that is why wajawazito wananiambia, aki nikiwa na mimba ya roba, hiyo mimba ya roba, aki nilikuwa nachukia baba yake. Ukiona watu wanachukiana hata mandugu na madada, ati hawasalimiani, shida ni nini? Ati alafu wazee unataka kuja kusema msalimiane. Kwani ukisalimiwa na wajawazito utasalimiwa na wajawazito ngapi ndio utosheke? Atisalimianeni, ati kwa nini anisalimie? Okay, huyu mjamzito unataka akusalimie, ule unataka akusalimie. Wajawazito wangapi watakusalimia ndio uridhike? Ni wajawazito. Shida ni mimi. Ukiona anakuchukia, shida mimba itakapotoka unapata anakupenda. Shida wanaume, vijana hamjui. Wanaume tuko na taabu. Hii wajawazito, kesho anakuambia ati toka karibu na mimi unanuka, hii nguo yako inanuka. Hata kama imeoshwa imetolewa kwa kamba, unasikia anasema inanuka. Hata ukiamua kutoka uende safari, atakaa hata ile nguo yako yenye hujawahi vaa, bado anasema inanuka. Hiyo vijana hamjui na watoto, ninaongea juu ya watu wazima. Shida ni nini? Mimba. Ukianza kuona msalimiani kwa kanisa, mtu hataki kukuona, wacha kusumbuka na yeye. Shida ni nini? Mimba. Ukianza kuona ya kwamba mtu hataki kukaa karibu na yeye, ikifika kutawadhana miguu anaenda kutawadha kwingine ndio msikae karibu na yeye. Shida ni nini? Mimba. Ukianza kuona mtoto hataki, mzazi mwingine hataki mtoto wake akae karibu na wako, shida ni nini? Mimba. Mimba ya dhambi. Wengi wameuana na wengi wameuawa, shida ni mimba. Kwa sababu watu wanachukiana, watu hata ndani ya kanisa. Kuna mwingine akiwekwa department moja na mwingine kwa kazi, ati deaconry, mimi ya kazi sifanyi. Niliwahi enda kanisa fulani mahali, nikaalika mbali sana, unakuta the whole day ndio ufike kwetu. Wakasema tunataka kwenda Bomet, mimi natoka Bomet, kule kwa kina Jona, tukaenda kukutembelea. Mmoja aliniambia kivyake, mwingine aliniambia kivyake. Nikaona hawa mama vile wamenipenda, si niwachukua kwangu, nikawapangia siku ngapi? Moja. Nilishangaa kila mtu akisema siendi. Kama umeweka fulani siendi, huyu mwingine kama umeweka fulani siendi. Nikamuuliza, si mnaenda kwangu? Kama ni kwenda kwako na tunaenda na huyu, yeye ndio safari ikae. Si kwamba nakuchukia, lakini shida ni nini? Mimba. Mimba ya nini? Ya dhambi. Hiyo ndio inayotusumbua watu wote dunia hii, mpaka wengine ndani ya kanisa. Nimeona kanisa la Waadventista wa Sabato watu wanawekeana sumu. Elda, wewe unawekewa sumu ufe. Shida ni nini? Mimba. Nimeona watu wakipigania cheo, wakipigana kabisa, wakaamuka mpaka wakashikana mangumi. Juzi sisi tumeona kwa media hapa chini kwa ndugu zetu. Abantu wa Nyasaye, mbiamole. Waigure? Hapa si tuliona wakipigana. Shida ni nini? Mimba. Ati hatutaki huyu pastor, hatutaki huyu kiongozi, tunataka huyu. Shida ni mimba. Ukianza kuona watu wanachaguana ndani ya kanisa hivyo, ujue shida ni mimba. Na hiyo mimba ndio inatusumbua, inazaa dhambi. Zamani mimba ya dhambi itakuja izae kitu kibaya, nitawaonyesha hiyo. Shida ni nini? Ni mimba. So Wakristo, mimba Inaonekana na ni wazi wazi. Mtu mjamzito ni kukananga ovyo ovyo. Ukianza kusikia mtu anakutusi, waanza kusumbuka na yeye. Shida ni nini? Na ni mimba ya dhambi. Brother, sister, ati ulitusiwa. Kwani hata kabla hujakuwa na nguo, kuna watu walikuwa tunasema angalia mtu miguu, hata haifanani na baba yake. Hii inakaa kama skeleton. Na anakushika na kuinua juu. Walikusema kitambo, achana na hawa. Shida ni nini? Ukianza kuona watu huongea vibaya, wanaume tunaambiwa kwamba usijali, hii hasira itapita akijifungua, lakini ya shetani atajifungua lini? Inaenda milele. So ukianza kuona watu wanaongea vibaya, si kupenda kwao, shida ni nini? Mimba. Ukianza kuona wajawazito upenda, akienda sherehe anajaza chakula kwa sahani, unapata mchele, nyama, viazi, chapati, yaani anaenda anachukua mpaka sahani imejaa, lakini akienda kukula atakula aache yote. Shida ni nini? Mimba. Unapata Wakristo anataka kufanya kila kitu, yeye ndio deacon, yeye ndio mzee wa kanisa, yeye ndio mwimbishaji. Shida ni nini? Mimba. Lakini ataweza yote. Ukianza kuona leo anataka kufanya hii, anataka kufanya hii, shida ni nini? Mimba inasumbua Wakristo. Anahisi ana hasira isiyo ya kawaida. Ukianza kuona watu wako na hasira, shida ni nini? Ni mimba. Hebu mkanyage kidogo. Lakini Waadventista wa Kristo wa Sabato wako na hasira inaitwa takatifu. Ukitaka kujua, angalia tu dada ama ndugu moja ameamuka, ameenda nje, either kujisaidia ama kusaidia mtoto, alafu alikuwa ameweka Biblia, yani kumaanisha hii ni kiti. Kuja chukua hicho kibibilia ama hicho kimkoba, weka kwa kiti next, ukalie yenye alikuwa amekalia. Assuming ni kama hii haina arms, ukaweka kwa Biblia yake, ukachukua ile iko na mikono ndio uwekelee mikono yako. Yaani ile macho atakupiga nayo, ile macho atakuangalia, ela inasema ya kwamba yaani hukuona Biblia hapo, ulikuwa blind, lakini hakuambii, unaona tu kwa macho, unajua amesema. Naongea juu ya nini? Hasira isiyo ya kawaida ni kuzozana. Ukianza kuona mume ndani ya nyumba, nitakugonga, nitakugonga wewe mwanamke nitakugonga. Na kabla hujafika alikuwa analia, anaweza kumaliza wanaume akikutafuta. Umefika kwa nyumba anakuambia ninaweza kukugonga. Shida ni nini? Mimba ndani ya nyumba, mimba ya dhambi. Na mama wengine shida ni mimba, anagongwa huku, anaumia, ako chini, ameumia, anasema we ni shetani, na kako chini na kanaumia, akaona hata kanagongwa na bado kanagongwa, anasema nigonge, nigonge, niue, atakuua. Shida ya watu wenye mimba wako na hasira fupi sana, na hajui si kupenda kwake, ni shida ni nini? Mimba. Huchukia watu bila sababu. Ukiona ndani ya kanisa kuna mtu akusalimia, muombe Mungu afanyiwe abortion. Shida ni mimba. Hiyo mimba ikitoka atakusalimia. Na msiwe niita ati nikuja nisuluhishe watu niwaambie wasalimiane. Niwafanyie wasalimiania nini? Yaani mjamzito na mjamzito wamepatana. Alafu wote ni wajawazito. Tena wajawazito wa dhambi. Inawalemea. Dunia imelemewa. Wamelemewa na mzigo wa shetani wa dhambi ambayo imekuwa ni mimba, na labda ni mimba si ya miezi 9. Unajua miezi 9 napata wamama wanachukia sana Biblia. Sasa hii ni ya miaka labda 15, alafu nakuja kuniambia niambie wajawazito wawili na mimba ya miaka 15 wasalimiane, wafanye nini? Si hata wanaweza niumiza wakianza kupigana. Mimi nitasonga kando niwaambie heko kwa mimba yenu, na nitawapeleka mahali kuna suluhisho na nitawaonyesha suluhisho iko wapi. Lakini kabla ya hiyo, shida ni nini? Mimba. Ukiona watu wanapokuja kanisani asubuhi hawabebi Biblia, ni kwa sababu nini imewalemea? Unaongeza mzigo, mama, unaongeza mzigo ingine juu ya mzigo. Tayari mimi mimba imenisumbua, imenikabidi kubaya, alafu nanibebesha mizigo. Ndani nibebe, si hata smartphone yangu iko na nini? Iko na Biblia, si nitasoma Biblia, si hata iko na nyimbo za Kristo.
Alafu kesho simu ianze kusema update. Kwani Mathayo alikufa ndio ikwambia update? Ina update nini? Ama ina update Mathayo ama ina update kwamba Yesu ametoka mbinguni amekuja akakufa mara ya pili? Ina update nini? Wacha update. Nilipata Biblia nyingine ya Kikale kule nyumbani. Niliangalia ilikuwa blue. Najua hii ni kala gani wanaume? Hizi ni nyekundu tu, si ni red. Ni wanaume ni rangi gani? Ni kama red, si ndio? Sasa kuna ingine ilikuja ni blue, hapa hivi ni blue na huku juu ni blue. Ai, nikaangalia hii Biblia gani? Iko na Daniel mpaka chapter 14. Wow. Hizi zenye mta update. Hivi karibuni mtaanza kuja kutuambia kitabu cha Maria. Mtaanza kupata kwa Biblia yenu kitabu cha Maria. Shida ni nini? Mimba. Hawataki kubeba vitu mzito. Ikiwa watabeba Biblia, wanabeba kale kadogo ka Good News peke yake. Yaani ni kama anatembea na mguu mmoja. Shida ni nini? Mimba. Hataki kuchoka. Hata nikasema kwa sababu ni ya mimba, hakuna haja ya kuwachokesha kuambia fungua fungua, watachoka. Nikasema heri tukuje tusomee wote wapi? Hapa. Shida ni nini? Mimba. Mimba inatusumbua wote na ni mimba ya dhambi. Ndugu zangu na dada zangu, shida inayotusumbua ni mimba. Na watu wenye wako na mimba hawapendi kusimama kusalimia wengine. Hiyo nimemaliza. Upenda kukaa chini na kuongea juu ya watu wengine. Na watu wanapoongea wanaongea ovyo ovyo. Nasema, na huyu pastor wetu amekaa sana kwa hii district. Ukiona wanaongea juu ya mchungaji, shida ni nini? Mimba. Ukiangalia wanaongea juu ya elder, shida ni nini? Ukiangalia wanaongea juu ya wanakwaya, shida ni nini? Na wenye mimba akiguswa kidogo analia. Mtu wa mimba unamgusa kidogo amelia tu ovyo ovyo. Shida ni nini? Mimba. Na unapopata Wakristo walioko na mimba, shida ni moja. Wanapoguswa tu kanisani, kwani nyinyi ndio mliniona peke yangu, nyinyi ndio mliniona peke yangu, na wanaachia kanisa. Shida si yake, shida ni nini? Mimba iliyo ndani yake. Hiyo kanisa ninawaachia. Hata nimeamua naandika barua kwa board, mnitoe, mimi si elder, mnitoe. Mnitoe, mimi si deacon, mimi si deaconess, mnitoe. Mnitoe. Kijana, mbona unafanya uasherati hujui ni mbaya? Kwani watu wote wanasimama hapo mbele ni watakatifu? Kwani ni watakatifu? Shida ni nini? Shida ni mimba. Oh, vijana mwache kufanya uasherati. Kwani nyinyi hamkufanya siku ile mlikuwa vijana? Hatukufanya. Shida yako ni mimba inakusumbua. Ndio unakuwa na hasira hasira, ukitaka kurekebishwa unaanza kulilia ovyo ovyo na kupayuka ovyo ovyo. Shida ni nini? Ni mimba. Na watu wenye mimba wako na shida nyingi sana. Shida ya Wakristo wajawazito kutokula Pasaka. Ati fulani aliniudhi, sikuli Pasaka. Shida ni nini? Mimba. Shida ya Wakristo walioko na mimba inawasumbua. Wanasuka nywele, wanapaka makucha. Hiyo ni shida, si kupenda kwake, shida ni mimba. Wanavaa nguo fupi na wakiwa hapa mbele mama wanakaa kama wanaume hivi. Shida ni nini? Mimba. Sababu akijaribu kukaa hivi anabana tu tumbo, inabidi akae hivi ndio asibane nini tumbo. Na huko mavazi ni ndogo, and that is why mama wajawazito anavaa nguo free. Anasahau yeye yuko kanisani, anakuja na nguo fupi kwa sababu anataka awe free na anakaa kama mwanaume. Shida ni nini? Mimba. Shida ya mimba inamwambia hata afanye vitu yenye haiko, unapata ametoboa masikio. Shida ni nini? Mimba. Ya nini? Ya dhambi. Hiyo ndio shida mingi wa Kristo. Wasengenyaji ajabu ndani ya kanisa. Shida sio hao, shida ni mimba iliyoko ndani yake. Na hii mimba hii ni mbaya sana. Nasema nini? Mimba yote ni ya mwanaume mmoja anaitwa Shetani. And that is why character yenye watu wenye wako na mimba hapa, wenye wako na mimba Main, wenye wako na mimba KCC, wenye wako na mimba Sunrise, wenye wako na mimba Nairobi, Mombasa, Kisumu, wenye wako na mimba Ulaya, wote wanafanana kwa sababu aliyewadunga mimba ni nani? Ni mwanaume mmoja. Tabia zao zitakuwa the same. Mimba zote zinasumbua. And that is why tunakaa tukisema kanisani, Nilikuwa naambia wengine hivi karibuni, ikiwa mmeanza kuweka nywele na kuanza kuja kuimba hapa mbele sababu ya mimba, hivi karibuni mtaanza kusema, unajua wenye mimba tunasikia baridi, wataanza kusema wanamama mvae longi. Wataanza kuja hapa hivi, Bwana asifiwe, na wamevaa longi. Happy Sabbath, happy day, na wamama wamevaa longi, na wanaume watakuwa wamevaa skati. Na wanasema Bwana asifiwe, tunaenda mbinguni. Tunaenda. Shida ni mimba, ndio inawaambia wavae hivyo. Shida mimba ikikuja, unasikia kazi ni kutematema mate. Na shida ni kufanya vituko. Yaani shida inasumbua, inafanya vitu yenye si normal. Ndio unapata saa hizi badala ya watu wamtukuze Mungu, tutakapomwona masumbuko, wataanza kuja hivi. Wacha niimbe yenye Nairobi wengine waliimba, mimba ilikuwa imewasumbua. Tunaimba twapanda mapema na mcha. Wanaboeka watu wa mimba wanaboeka. Unaanza kusikia twapanda mapema na mchana kutwa heri kama hivi. Shida ni nini? Mimba. Anataka hii inaudhi, ile inaudhi, lete hii, lete hii. Hivi karibuni utaanza kusikia cha kutumaini sina. Wapi hapa? Kwa sababu gani? Mimba inawasumbua. Shida ni nini? Mimba. Mimba zote ni za nini? Dhambi. Na mtoto anayezaliwa kwa hii mimba ya dhambi anaitwa nini? Hiyo tu. Alafu tamaa ikiisha kuchukua mimba inazaa nini? Na mimba yenyewe ya dhambi inazaa mtoto anaitwa nini? Mauti. Sikia, awe shetani hawezi kukudunga mimba akuache hivyo, maana lazima akuache na ugonjwa. Haleluya. Sikia, mauti haizaliwi kisha wewe ukaishi. Hauwezi zaa mauti alafu wewe ukaendelea kuishi, lazima hata utakufa. Kwa nini? Kwa sababu shetani akiisha kukudunga mimba anakuacha na ugonjwa. So unakuwa na mimba ya dhambi na unakuwa na ugonjwa. Kivipi? Yaani unazaa mauti na wewe mwenyewe utakufa kwa sababu umezaa nini? Mauti. Na huyo mtoto anazaliwa anaitwa mauti. Maana mimba ni ya nini? Ni ya dhambi. Mshahara wa dhambi ni, alafu hii mimba ikiisha kwamba inazaa mauti. Sikia, mimba unapata na ugonjwa. Yaani unapofanya ngono na mtu aliye na ukimwi, kando na kwamba anakufanya kuwa pregnant, ama unakufaga direct. Kwanza anakuweka pregnancy na anakuachia ukimwi, si ndio? Shetani ni mwenye dhambi na ni mwenye ugonjwa huu wa dhambi. Amekuambukiza mimba ya dhambi, kisha anakuambukiza na ugonjwa. Soma pamoja na mimi kitabu cha Nabii Isaia sura yake ya kwanza aya ya 4, na nitasoma na aya ya 5. 1 verses 4 and 5. Aya ya 4 inasema, ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu. Tunaongea juu ya watu ambao wako na dhambi, wazao wa watenda mabaya, watoto wanaoharibu. Wamemwacha Bwana, wamemdharau yeye aliye mtakatifu wa Israeli, wamefarakana naye na kurudi nyuma. Mstari wa 5, mbona mnataka kupigwa hata sasa, hata mkazidi kuasi? Kichwa chote, nimesema nini? Kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia. Yaani baada ya shetani kukudunga ugonjwa, kukudunga mimba ya dhambi, amekuacha na ugonjwa ya kichwa chote ni kigonjwa na mwili mzima. Mtu ambaye ni mgonjwa kichwa anaitwa nani? Sijasema mtu anaumwa na kichwa, nimesema mgonjwa wa kichwa anaitwa nini? Wazimu. So shetani anakudunga mimba ya dhambi na anakupatia ugonjwa unaoitwa nini? Wazimu ama kichaa. Kichaa. Mwenye mimba ya dhambi ni wagonjwa kichwa chote, na mgonjwa wa kichwa ni mwenda wazimu ama anaitwa nini? Kichaa. Labda nikielezea juu ya kichaa unielewe vizuri. Tunapoongea juu ya kichaa, wengi wana kichaa, lakini asilimia ni tofauti. Yaani kuna wengi ambao ni mad. Hao wasomi hao wanasema the degree of madness.
Yes, differs. Ama mnasema nini? Yaani ukitaka kujua mtu ni mad. Eh? Ni mad. We, cheka wewe, na anagonga mtoto. Alafu mbona unagonga mtoto hivyo? Najua hasira yangu ikiamka. Ikifanya nini?
Ikiamuka.
Ilikuwa imelala wapi? Shida ni nini? Wewe ni mwenda wazimu. Ni vile ilikuwa imetulia, imekorogwa na mtoto ambaye amefanya kitu yenye huko nadhania. Mtu unagonga mwenzake, alafu anasema aki pastor niombee. Hasira yangu inakuwa wapi? Jina lingine la kichaa ama la wenda wazimu ni nini? Ni hasira. Haleluya kanisa. Nimesema jina lingine la ukichaa ni nini? Hasira. Ndiposa nasema mtu wa hasira nyingi ama high temper, hiyo pia ni kichaa. Nani katikati yetu, nikiweko mmoja wao, nani hajawahi kasirika? Mkono juu. Tangu uzaliwe mpaka leo hii asubuhi hujawahi kasirika. Haya, tuweke mikono chini. Ni wangapi wamewahi kasirika? Aidha kadogo ama kakubwa, umewahi kasirika? Kwa hivyo wenye hasira wote ni nini? Na shida yao ni ki? Sasa mtu ni kichaa na ako na mi. Imagine kuongeza matatizo ya kichwa, kuongeza matatizo ya mimba. Hiyo maisha inakaaje? Na mtu aseme nimekutusi. Shida ni nini? Ile hasira tuko nayo, lakini degree of madness differs. Kuna wenda wazimu wa tofauti. Na nataka kutoa classes tatu. Kuna first class, mwenda wazimu first class. Kuna mwenda wazimu second class na kuna mwenda wazimu third class. Mwenda wazimu first class ni kina nani? Ni wale ambao wako kwa kila town. Mimi sijui wa hii town yenu. Mimi najua wale kule kule kwetu. Yeye anapenda maana mimi nakaa pale juu karibu na polisi pale juu. Hiyo laini ya juu karibu na Kericho inaitwa T Hotel. Pale kuna mwenda wazimu ukaa katikati ya lami hapo kwa hiyo pavement. Hiyo ndio tunamuita first class. Yeye huongea peke yake, hufanya mambo peke yake katika ulimwengu wake na hukimbia asubuhi mpaka jioni. Unapata anaongea akitembea. Kama kuna mtu anachoka dunia hii ni mwenda wazimu first class. And that is why akienda alale mahali, my friend, kutanyesha mvua yote ya Kericho yenye unaijua itaisha, na ataamuka salama wa salmin. Kwa nini? Mwenda wazimu first class anachoka ajabu. Ukikuja laini yake anakumaliza, atakugonga na chochote. Yeye anaga huruma na anaga msamaha na anaga pole na anaga na kupenda. Yeye ako kwa ulimwengu wake. And that is why anakula chochote, anaishi maisha yoyote na anavaa chochote. Saa zingine hata hana cha kuvaa. Na anatembea free. Kama ni mwanaume, bendera hufuata upepo, yanaenda tu hivi. Huyo anaelewa nimesema nini? Watu wazima dawa, si ndio? Kuna wenda wazimu wa mama. Pia hata yeye anaenda tu pap pap, kifua pap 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 pap. Aongee aoni uchi, aongee chochote na aone chochote. Yeye anatembea na anapiga watu. Hiyo ni kichaa namba. Hiyo ndio ako na shida ya ugonjwa wa kichwa. First class. Twende second class ni kina nani? Wanajitambua. Hao ni Wakristo sasa. Second class. Wanajitambua kidogo, wanasema, "Hi, simumwambie. Simumwambie, mwambie. Mimi sichezewi. Simumwambie mimi sichezewi. Nikigonga mtu msiseme. Mimi najua hasira yangu. Simumwambie." Anajitambua na anajitambua, anasema, brother, tuheshimiane, usicross line yangu. Wako kwa board, tena ni wanakamati wa board. Wanaketi kwa board, alafu anasema pastor alikanyaga line yangu. Tuseme mengine lakini mimi asinikanyage, asinichezee pastor. Na wako kwa wapi? Kanisani. Hawa hawa ndio wako ndani ya kanisa wanaimba. Alafu anasema mnajifanya na hiyo kwaya, nitawaacha nione msoprano mtatoa wapi? Nione soprano mtatoa wapi? Si mlikuwa mnanitegemea, ninaacha. Bass mtajipanga, nimejitoa. Na yeye alikuwa na solo. Tunapotengana na ndugu wapendwa wetu kwa huzuni. Alafu wengine wanakosa. Anaamua Shida ni na nini? Mimba. Hawa wako ndani ya kanisa, fanya makosa. Unapoketi pale ujue aliweka nyimbo kwa kibeti. Mama, uliweka kibeti hapo ukaweka nyimbo za Kristo. Umetoka unasaa wengine pale, dada fulani hapo anakuja, angalia uliweka nyimbo za Kristo hapo, akaingia bagi yako akatoa nyimbo za Kristo. Hata hakupekee kufanya nini, alitoa tu hivi. Bagi yangu tuna nini? Tuliweka nini na wewe? Alikuwa anatoa nyimbo za Kristo. Ulikuwa unatoa kama nani? Mbona uliingia kwa bagi yangu? Yaani hata hujaingia, ulifanya tu kidole hivi. Lakini anajua uliingia. Hasira. Mwenda wazimu second class. Na wanajitambua na wanajijua. Second class high. Amuko tupungiane mkono second class. Unajijua tuna kasira kako. Ukichezewa kwa laini yako unamaliza mtu. Hata usipomaliza ile macho unamwangalia hivi, ningekumaliza. Ni vile tu tuliokoka. Hata anakuambia tu, hey, haki ungenifanyia hivi siku ile sikuwa nimeokoka. Tayari amekutangazia yako na wenda wazimu kiasi cha second class. Third class. Hawa ni wale wanajiita wapole. Ni wapole kanisani. Wakitembea unaona wameokoka, wako karibu na kwenda mbinguni. Hawa hawana shida yoyote. Mkigombana kwa boda anasema tumalizeni hiyo, tuombeni tuende. Na hata mkigombana zaidi anajitoa kwa kanisa, anaenda anatulia na anaomba. Hawa ni wenda wazimu third class. Hawa wenda wazimu huwa hawasumbui kanisa. Huwa hawasumbui wanaume zao. Mume unakuja na hasira yote. Analia tu peke yake. Ukimuuliza shida ni nini, anasema hakuna. Hawa ni wanaume wako ndani ya nyumba, unaweza mkanyaga ukaiba pesa yake yote kwa mfuko na ukatumia. Akiuliza nani alitoa pesa hapo, unasema si nilitoa. Ndio usikie hasira yake, anakuambia sawa, na anaenda ananyamaza. Hawa ni hatari kwenye lango, ni wenda wazimu third class. Wanajifanyaga wameokoka, ni kama nyoka anaitwa chatu, ni kama ameokoka. Siku ile ataruka, unasikia alijinyonga, unastukia aliua mtu. Hai, enda fulani aliua. Hai, kivipi? Hatukuwa tumetarajia hata anaweza fanya hivyo. Ni wenda wazimu third class. Huwa hawakuwagi na shida, wenda wazimu wao una run pole pole ndani ya background. Siku ile wataamuka wanakumaliza. Kwa sababu dhambi, wamebeba mimba ya dhambi, na hapo wanaugua ugonjwa wa dhambi unaitwa wenda wazimu. Na ni hasira inayokaa ndani yao, iko ndani ya kifua huko, na itakapolipuka wanakumaliza. Kwa sababu gani? Hawa ni kama chatu. Niliambiwa kule kwetu kwamba kuna jamaa mmoja alikuwa anaenda safari na mke wake, wakaenda wamechoka. Walipokuwa wamechoka, akaambia mke wake keti hapo. Sijui kama alikuwa amebeba ndizi ama nini, wakaweka chondo chini, wakaketi kwa kiziki, maana majani yamemea juu yake, wanaona majani yamemea. Walipokalia wakasikia kiziki si ngumu sana, ni soft. Wakasema at least hii si mbaya. Kwa Kikale tunasema kogorarus, yani imeanza kuozaoza huko ndani kiziki. Akakalia. Wanapokula ndizi, wakipiga story, wanataka kutoa ndizi, wakastukia chondo walichokuwa na ndizi kiko wapi pale? Wakasema kwani msitu iko na majini, imechukuaje nini kikapu cha ndizi? Si tulikuwa na kikapu hapa, kimeenda wapi? Kiko pale. Mzee akakimbilia akakilete. Mama amemwacha hapa, anaona mama ako pale. Ai, kwani ni nini mbaya? Ndio mwishowe wanapomaliza kusonga songa hivi, wakagundua kumbe ni chatu imelala kwa muda mrefu ikingoja swara idigest. Sasa inaanza kusonga songa kwa sababu ile chakula inaelekea kuisha wapi? Tumboni. Ole wako. Ukikaa vibaya, chatu ataamka na kukufunga na kukuharibu. Usicheze na watu walioenda wazimu third class. Wanajifanya wapole, lakini bado mimba inawasumbua na wao ni wagonjwa wapi? Kichwa. Je, suluhisho liko wapi? Tunapogundua ya kwamba sisi wote ni wagonjwa na ugonjwa hatari ni dhambi, imetusumbua akili ama vichwa vyetu, vichwa vyote tuko kila mmoja mgonjwa. Na shida ya pili ni mimba, mimba ya dhambi inayotusumbua. Shida ni nini? Tunahitaji kwenda kutibiwa, tumeze dawa ya kichwa, na dawa hiyo tunataka tukimeza itufanyie abortion, na abortion hufanyika msalabani.
Kitabu cha Biblia, kitabu ama acha nianze hapa. Yesu peke yake ndiye aliye na dawa ya kutufanyia abortion. Unaposoma katika kitabu cha Mathayo 11:28, Yesu anasema, njooni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na mzigo wa mimba, mizigo ya vichwa, wenye mmekuwa vichaa. Yesu anasema, njooni kwangu ninyi nyote mnaolemewa, mnaosumbuka na wenye kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Usikimbie kwingine. Yesu peke yake ndiye aliye na uwezo wa kukufanyia abortion ya hiyo mimba. Elders, Yesu peke yake ndiye atakutoa hiyo mimba ya dhambi. Vijana, Yesu peke yake pale msalabani Golgotha ndiye peke yake aliye na uwezo wa kukufanyia abortion. Yesu yuko na dawa ya kukutibu ugonjwa huo hatari na kuweza kukuondolea mimba ya dhambi kwa damu yake. Naomba wenye mimba wote, wenye mimba wote wanaotaka wakutane na dawa ya Yesu ambaye ni damu ya Yesu, wafanyiwe abortion leo hii waweze kuwa huru, wasimame. Wenye mimba peke yake wanaotaka kuwa huru wasimame. Na wenye mimba walio na shida kwenye vichwa vyao wanataka damu ya Yesu waweze kusimama. Wenye mimba wote tuweze kusimama. Jambo la pili, haijalishi umebeba mimba kiasi gani, haijalishi umebeba hii mimba kwa muda gani, unataka kukutana na Yesu na kutembea na yeye back to Eden, back to where Jesus is. Kama unataka kutengeneza mahusiano yako upya na Yesu katika Eden, tunaenda kuimba wimbo. Tembea tu na uzito wako, usiharakishe, kuja na uzito wako, ambia Yesu, naomba kutengeneza uhusiano nawe. Madhabahu ni makubwa, ndio unaona nilitoa kila kitu hapa, ili wenye mimba wanaotaka kuanza uhusiano upya na Yesu baada ya kukutana na Yesu na kufanyiwa abortion Golgotha, waanze upya na Yesu wakiwa fresh, wakiwa na afya yao. Utembee pole pole, umwambie Yesu, nimekuja. Tunapoimba wimbo ufuatao, tembea pole pole, Yesu akuoshe, akufanye upya, akuondolee dhambi ambayo ni mimba, na akuondolee ugonjwa wa kichwa ambacho kimekuwa kikikukabili. Kama uko na mimba yako, tembea tunapoimba. Sioshi dhambi zangu
Ila damu yake Yesu apendezewi
Mungu, bila damu yake Yesu hakuna,
hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa bila damu yake Yesu.
Labuni safi sina
Bila damu yake Yesu, wala udhuru tena bila damu yake Yesu.
Hakuna, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa
Bila damu yake Yesu.
Tunapoingia ya tatu na ya nne, ndugu yangu na dada yangu, mimba isikulemee. Mimba isikulemee. Yesu ndiyo dawa suluhisho. Atatoa hiyo mimba na utafanyika upya, na usije ukazaa mauti, bali Yesu anakufanya kuwa kiumbe kipya na unakuwa fresh. Sipati patanisho, sipati patanisho
bila damu yake Yesu.
Hukumu
Yanitisha bila damu yake Yesu.
Hakuna,
hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa Ulimwengu, hiyo damu yake Yesu, na kutufikisha juu, hiyo damu yake Yesu.
Hakuna,
hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa, ila damu yake Yesu.
dawa, kwetu Baba wetu aliye mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, mimi pamoja na waliokuja mbele tumekiri ya kwamba mimba ya dhambi Baba tumebeba siku nyingi. Msalabani Yesu tunakuja kwa damu ya Yesu Kristo, ututakase, utufanye upya, utufanyie abortion ya mimba ya dhambi, utuondolee dhambi kabisa kwa damu yako Yesu, tuweze kupata patanisho, iweze kutufikisha juu mbinguni damu hii ya Yesu Kristo. Tunaomba uponyaji kwa ugonjwa hatari wa kichwa kutokana na dhambi. Baba, utufanye kiumbe kipya. Baba huyu, mama huyu, mtoto huyu, wote pamoja Baba, tumeumia kwa kubeba mzigo wa dhambi iliyotulemea. Maana dunia inavunjika na hakika tusije tukazama na dunia hii. Yesu, rudipo mara ya pili, utulaki mawinguni. Tunatubu dhambi zetu zote, tunaungama tamaa zetu zote, na tunasema hakika Yesu, tupe mwanzo mpya. Tupokee Yesu, tushike mkono wako wa kuume, tushike Baba, tusije tukapotea. Na kuanzia leo tunaamka, kuanzia leo tunakuwa wepesi, kuanzia leo sisi ni viumbe vipya. Kama kuna mmoja wetu katikati yetu aliyejitoa na ana ugonjwa wa kimwili, Baba ukamwondolea asitoke hapa mbele na ugonjwa huo tena, na ugonjwa huo ukatoweke, ugonjwa wa kiuno, ugonjwa wa mifupa, ugonjwa wa mishipa, ugonjwa wa ngozi, Baba isibaki tena. Maana tunapokuja na kufanywa upya tunatakasika milele, kwa sababu kwa kupigwa kwako Yesu tumepona. Tunakiri uponyaji wa kiroho, tunakiri uponyaji wa kimwili, uponyaji wa familia na uponyaji wa kifedha. Pokea sifa, pokea utukufu. Kuna wengine bado ni wagonjwa mpaka wameshindwa kukata uamuzi wa kuja kwako. Kuna wengine mimba inawasumbua mpaka hata kukukaribia Yesu anaogopa. Kutana nao Yesu, na damu yako pia ikawatakase. Pokea sifa, pokea utukufu. Ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu